Professionally wakati mwingine kuna mambo yanabaki ndani, lakini swala la utovu wa nidhamu, swala ambalo halivumiliki kwa taasisi yoyote ile, sio?
Sio lazima uyaseme.
Na lastahiki kuchukuliwa hatua, na ndio hatua ambayo wamechukua Simba. Sasa mitazamo ni mingi, mitazamo ni mingi.
Sana.
Bwana Ambangile hapa ana mtazamo wake, Musa Kawambo ana mtazamo wake, Bin Suleiman ana mtazamo wake.
Na nikasema
Mmetoka nyumba tofauti bila shaka. Mimi na mtazamo wangu, wasikilizaji.
Na pia hata ukizungumzia swala la utovu wa nidhamu pia Ahmed ukilizungumzia ni kwamba hatujui yani huo utovu wa nidhamu umehusika katika nini. Utovu wa nidhamu katukana, utovu wa nidhamu kapiga mtu, utovu wa nidhamu kashindwa labda kwenda kwenye mechi. Yani unajua hili swala limefumbwa.
Lakini Kawambo kama alinong'oneza jambo kabla tujaingia hapa, ulinong'oneza jambo kaambia bwana 1 2 3, au sio hivyo?
Unanichoma sasa. Unanichoma. Tusikize mashabiki kwanza ndio.
Mashabiki wenyewe.
Mbona kama Kawambwa naye anaogopa, kwani ana tatizo gani?
Tusikize kwa sababu mapovu yaliokuwepo huko mtandaoni ni makubwa sana.
Basi usikilize wenye timu yao wanasemaje, wamelipokeaje hili la mkata umeme yule.
Kabisa.
Yule anakata umeme pale katikati, miongoni mwa wachezaji muhimu tuseme kwa ndani ya muongo mmoja klabu ya Simba, sio?
Mchezaji pendwa kabisa. Yeah.
Watu wana
Nongonongo.
Kipenzi.
kipenzi cha wana Simba.
Ndo maana ukienda kusoma hata comment kwenye page ya Simba.
Yeah.
Watu wamecharuka.
Mimi jana nimesoma comment nikasema
Watu imewagusa.
Ime backfire hii.
Aya, nikasema mdomo wangu koma.
Sawa. Tuwasikilize wanasemaje mashabiki wa Simba.
Tumepokea taarifa hizo kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba Mkude ni key player wa timu yetu na ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa. Kwa hiyo hizo taarifa tumezipokea kwa mshtuko, lakini kama klabu wenyewe wamethibitisha na wameamua kumsimamisha kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na nidhamu ni kitu kizuri sana katika uchezaji wa mpira na pia katika watu wanapokuwa pamoja. Kwa hiyo mimi naona tuachie klabu waendelee kulifanyia kazi.
Lakini baadhi ya mashabiki wanaona kama vile Mkude kaonewa, wanasema nidhamu haichezi uwanjani.
Sasa sisi hatuwezi kufahamu kama wamefanya hivyo kwa sababu huenda ikawa inaathiri pia uchezaji wake au inawaathiri wengine wanaokuwepo pale, au unajua nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika uchezaji wa mpira. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kuwa upande wa Mkude, siwezi kuwa upande wa klabu, nitabaki kuwa katikati kwa sababu sijajua bado ni kitu gani ambacho wamekifanya, kwa sababu hawajasema haswa ni nini ambacho Mkude amekifanya. Kwa hiyo tunasubiria kwanza maamuzi yao, tunasubiria hiyo kamati ya nidhamu waende wakazungumzie, then tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Siwezi kusema namtetea Mkude wala siwezi kusema kuwa niko ubazi wa klabu, lakini naomba tu nichangie maoni yangu nikiwa kama mshabiki wa Simba. Naam, mi taarifa nimeipokea jana, lakini nimeipokea kwa masikitiko. Kwa kwanza, taarifa inajieleza kwamba amestopishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini hawajatuainishia ni utovu gani wa nidhamu. Kwa hiyo kidogo imeleta sintofahamu, hasa ukiangalia kipindi hiki ambacho tuna mechi za kimataifa, mechi ngumu zimetukabili. Nilikuwa sioni sababu ya viongozi kufanya maamuzi kama haya haraka haraka. Kama kuna tatizo lolote limetokea baina ya mchezaji, ilikuwa ni wangekaa naye chini wakazungumza naye, wakaacha kwanza hizi mechi zikapita. Kwa mimi maoni yangu kwa kweli, uongozi wetu ungesubiria kidogo kwanza, ukakaa naye chini ukazungumza naye, kama kuna tatizo lolote tukaliweka wazi na watu wakajua, kuliko ni kutuambia tu ana utovu wa nidhamu wamemstopisha, alafu hawataji utovu wenyewe wa nidhamu ni nini. Kidogo kipindi hiki naweka sintofahamu, tunaweza tukazua makundi baina yetu wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho kikazidi kutupagawisha au kutuathiri kama klabu.
Sawa bwana, hao tumewasikiliza ni mashabiki wenyewe wa Simba, mashabiki kindakindaki, jinsi ambavyo wamelipokea hili sakata zima la kusimamishwa kwa Jonas Gerard Mkude katika klabu hii ya Simba, kiungo huyu muhimu kabisa katika kikosi hiko.
Ndio.
Tumewasikiliza mashabiki na mlikuwa tayari kusema. Nianze na George Ambangile, wewe mtazamo wako, what's your take?
Kwa hiyo kwa huwezi kuanza na Kawambo au Mwanaidi.
Hapana.
Mimi tayari nimeuliza maswali.
Umechipi na
Ricardo anakuambia aliongezea nyama.
Nyama.
aliongezea jambo. Ahmed, kwanza ni kwa sababu tu Simba, na mara nyingi jambo linapotokea Simba na Yanga huwa linakuwa content moja kubwa sana, ina make headline. Ila kwangu mimi ni jambo ambalo ni normal, yani ni la kawaida sana kwa mchezaji kusimamishwa kwa sababu ya mambo ya kinidhamu, kwa sababu watu wanaohusika katika hivi vilabu sio tu majengo, ni binadamu.
Binadamu huwezi ukamaliza mwaka mzima bila kufanya jambo ambalo ni tofauti na miiko na kanuni na sheria ambazo zimepangwa katika taasisi unaofanyia kazi.
Iwe ni nyumbani, mtaani, kazini, kokote pale.
Iwe ni nyumbani, kokote kule. Kuna sehemu utateleza ama kwa makusudi au kwa vipi, utakosea. Na ukikosea maana yake kuna miongozo ambayo ipo. Ukikosea A unatakiwa ukutane na kitu gani B. Kwa hiyo kwangu mimi ni normal hilo jambo, kwanza niliweke clear tu, lakini ni kwa sababu ni Simba lazima litakuwa kubwa, litakuzwa sana. Wasiwasi wangu ni kwamba linaweza likakuzwa kiasi kwamba kuchafua hali ya hewa ya klabu.
Yeah.
Huo ndo wasiwasi wangu mimi mkubwa, kwamba watu wanaweza wakalikuza sana, na nimemsikia mshabiki mmoja hapo kwamba watatengeneza makundi mbaya sana hiyo. Yaani waliotoa maamuzi na mtu mmoja pia ambaye anahukumiwa kwenye hilo, haiwezekani wakachafua hali ya hewa kwa klabu ambayo inabeba watu karibia mamilioni na mamilioni. Impossible. Yani wakishindwa kuhandle hiyo, itakuwa ni moja ya ushindwaji mkubwa sana wa kufanya kazi. Haiwezekani kutokea hilo. Hiyo moja. Mbili, ninakuwa kwenye position ngumu kucomment sana kwa sababu sijui Jonas amefanya nini.
Yeah.
Yaani huo ndo ugumu wenyewe. Watakuwa labda ni magician sana watu ambao wata comment zaidi bila kujua nini Jonas amefanya.
Wata comment bila kujua?
Jonas amefanya nini? Mimi siwezi kucomment sana kwa sababu sijui Jonas amefanya nini. Wanaojua sasa hivi ni ambao wametoa hayo maamuzi ya kumsimamisha.
Yeah.
Hao ndo wanajua, labda kama kuna watu wengine pia ndani ya klabu ya Simba nini. So wajue hivi vitu vinaweza vikavuja bwana, ukauliza tu bwana amefanya nini? Mkude amefanya ABC, lakini usiseme huko. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakawa wanafahamu. Mimi binafsi mpaka sasa hivi sijui Jonas amefanya nini. Hilo la pili. La tatu ni kwamba ni kwa sababu tayari taarifa imesema amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Manake mashabiki wote wameshajua kwamba kidole kimenyooshwa kwamba wewe umekosea. Yaani kuna wengine hawataki kujua amefanya nini, wakishaona tu ile utovu wa nidhamu kwamba Jonas umekosea.
Yeah.
Pointi yangu kubwa ni kwamba sasa hivi wanasema Jonas atapewa nafasi ya kusikilizwa na kamati hiyo ya nidhamu. What if kwamba waliomsimamisha wamekosea? Ninachotaka kuamini ni kwamba Simba hapa wana fallback plan, kwamba watajua jinsi gani ya kumclear. Kwa sababu hivi tunavyoongea, unaona sasa hivi kuna mashabiki, hakuna mtu mkubwa kuliko klabu, sijui Jonas anazingua, sijui Jonas bla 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 bla. Yaani kuna watu tayari wameshampiga nyundo. Ikitokea kwamba hajakosea, manake Simba wanakuwa wawe kwenye position ya kuclear jina la Jonas ili kumsafisha sasa kwamba jamani ikuwa hivi hivi na hivi. Kwa sababu bora ingekuwa sasa hivi ni conclusive, wameshahitimisha kwamba haina haja ya kumsikiliza, ameshakosea, tumemsimamisha kwa kipindi cha muda fulani bla bla bla, ingekuwa finish.
Mechi tatu.
Lakini kwa sababu ameweka option ya kumsikiliza, utetezi wake kama ikitokea unatija na ameshinda kwenye hilo, maanake Simba lazima wawe na fallback plan kwamba jinsi gani wata clear jina lake, kwa sababu ile taarifa saizi ipo mjini, kila mtu anajua Jonas amekosea. Binadamu tuna utofauti wa kung'amua mambo. Kuna mashabiki wale ambao ukimpa tu pale pale kameza kaondoka nalo, sio yule ambaye atajipa muda wa kusubiri mpaka Jonas na kamati watapokaa na kuangalia utetezi wake. Hakuna mtu ambaye hapa atajipa muda. Kuna watu ambao wameshalimaliza, Jonas umetuzingua, na kuna wengine ambao wanaweza wakasema ngoja nisubiri mpaka hitimisho. Sasa wale ambao wanaweza wakasema ngoja nisubiri mpaka hitimisho ndio ambao wanaweka akiba yao ya maneno. Hawataki kuhukumu uongozi, hawataki kumhukumu Jonas, wanasubiri nini kitachotokea. Ila kuna wale ambao tayari wameshamhukumu Jonas, na kuna wale ukisoma kwenye comments wanahukumu kabisa uongozi kwamba nidhamu inacheza, namba 6 itacheza nidhamu.
Sawa. Mimi bwana, nikiwa kama msimamizi wa mjadala huu, nina maswali matatu ambayo tukishamaliza tutafunga issue, tutaelekea na mambo mengine.
Sawa.
Naomba nianze na la kwanza. Mchezaji anastahili adhabu ya kufungiwa kucheza kwa mustakabali wa kiwango chake na kipaji chake.
Naomba
Tumezishuhudia hizi adhabu za asicheze mechi zisizojulikana, idadi ya mechi zisizojulikana.
kufungiwa na klabu.
Yes. Na club, issue ambayo imetokea ndani ya club.
Yeah, of course.
Kwa sababu Tumezoea kuona timu za taifa mtu ataondolewa kambini, ataondokana na majukumu yale ya kitaifa kwa atarejea katika club, sio?
Suspension. Yes.
Kwa sababu alikosea timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Adhabu ya kumfungia mchezaji asicheze.
Yeah, of course. Mchezaji unaweza ukamfungia asicheze, Ahmed. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo anayafanya ndani ya klabu huwezi kuendelea kumwambia acheze, kwa unamfungia kwa kipindi fulani, lakini unapokuwa unaitoa adhabu nijua kwamba huyu mtu sio kwamba umemfukuza moja kwa moja, utakuwa unataka baadaye kuja kumtumia. Kwa hiyo kutakuwa pia na mawasiliano baina ya wanaofanya maamuzi ya kumfungia na watu wa technical. Mtu wa technical atatoa ushauri wake, mnamfungia huyu, lakini naomba aende under 23 kwenye mazoezi, under 19 kwenye mazoezi.
Yeah.
Ni adhabu tosha hiyo.
Hataki kukaa tu idle tu hivi.
Yes, hilo ndo nalozungumza.
Yeah, yani hataki tu kukaa idle, yani afanye mazoezi, no. Inawezekana mazoezi anayofanya ni separate huko, au ingii katika program yangu mimi sasa hivi.
Tena kwa sababu ni adhabu, ina maana atafuatiliwa awepo kwenye hayo.
Yes, kwa sababu kuna wachezaji wengine Ahmed anapata mshahara mkubwa, ana bonus nzuri tu, inawezekana kwa muda huo simlipe, lakini sasa hivi ukienda kwenye benki account mzigo wake mkubwa, ukimfungia anakwambia wala
Acha nikale bata hiyo.
Shukuru. Kale maisha.
ataball kweli kweli yani. Yes.
Kwa sababu inaweza kawa moja kati ya makosa ambayo yamesababisha anafungiwa ni bata.
Yeah.
Alafu unamfungia
Yeah, anakwambia
Unampa ruhusa tena, unampa
awe idle.
aya.
likizo.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu hiyo kwamba kuna zile adhabu ambazo zinauma, ni kwamba unafungiwa, kuna fine ambayo unaipata katika huo mshahara wako, lakini pia unafanya mazoezi separate.
Kaishi mwanangu.
Hakuna kitu kinachouma kama ufanye mazoezi separate. Alafu hayo mazoezi unafanya separate, kuna mtu pia anakusimamia kuangalia seriousness ya mazoezi, intensity level yenyewe. Yani utakimbizwa kweli kweli. Kwa atahakikisha uko fiti lakini upo kwenye adhabu.
Sawa. Jambo la pili, mimi naendelea. Likifika la tatu tunafunga. Jambo la pili, hamdhani kwamba tunafika hapa kwa sababu tumeamua kufika hapa kwa maana gani? Kutoa tension kubwa, kuwapa mashabiki na wapenzi wa soka kulifuatilia kiundani swala, ingawa hawakustahili kulifuatilia kwa sababu litakuwa liishe kwa liishe ndani ya club. Kwa maana gani? Tumeshasikia katika timu za taifa mchezaji ameondoshwa katika kambi ya timu ya taifa ikijiandaa na mchezo muhimu, sio kwa kosa hili. Kosa linatajwa, sijui mnanielewa?
Inatajwa, yes.
Kosa linatajwa na kosa linatajwa ili kusaidia pengine yule mchezaji kubadilika, kwa sababu jamii ishajua. Yani wewe, yes, wewe utamfichia madhambi yake mpaka lini kama atakuwa anayarudia ama itampa nafasi ya kuyarudia kama ni tabia?
Kampiga kocha,
Si tumeelewana?
Tumeelewana.
Unasikia Greenwood kaondoshwa kwenye kambi ya taifa
Na Foden.
Kwa sababu fulani.
kwa sababu alifanya hivi, alienda klabu sijui na nini ya kuruhusiwa, sijui umeelewa?
Ndio.
Mpaka timu za Afrika ushasikia kuna mchezaji sijui alikuwa anajichua, imetajwa kabisa,
Ndio.
Yeah.
inawekwa wazi, watu wanajua, ili isaidie wakati mwingine kuacha.
Yeah, mchezaji wa Misri. Yeah.
Afikiri tunajifikisha hapa, pengine Mkude amesimamishwa kwa sababu 1, 2, 3, tunashughulika nalo, ingeondoa tension.
Ni kweli, na hata ukiangalia utani, kejeli, dhihaka zinazoendelea mitandaoni sio nzuri. Wapo wanaosema sijui kwa sababu mlevi, wapo wanaosema kachelewa kambini, wapo wanaosema sijui kamtongoza nani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inatoa room kubwa sana, na hizi ndio maana nikasema dhihaka ambazo zinaendelea mitandaoni sio kitu kizuri. Uko sahihi Ahmed, wangesema tu utovu wa nidhamu ni upi, kwa sababu utovu wa nidhamu ni broad.
Exactly.
Neno ambalo moja ni pana sana. Utovu wa nidhamu ni upi, ili watu waweze kufahamu. Na hizi timu umesema kwamba mashabiki sijui viongozi tumewalea sana mbali zaidi ya hapo. Tumewafanya wachezaji, unajua mtu akisimama akisema hata kama analewa kwani pombe ndo zinacheza uwanjani au nini, au hata kama ni mtovu wa nidhamu, utovu wake wa nidhamu ndo unacheza uwanjani. Kuna wachezaji wameonekana ni special, yani untouchable.
Yeah.
Mind you Ahmed, hii adhabu ingeenda kwa mchezaji mwingine wa Simba mwingine, sorry to say this, lakini mfano tu, toa Mkude, labda wale ambao sio vipenzi sana, watu wala wasingepiga kelele. Kwa hiyo hapa sasa, mfano kama Jonas itakuwa proven yuko wrong, nadhani atabidi aanze kujirekebisha, asijione kwamba yeye ni mkubwa kuliko club, au yeye ni mkubwa kuliko Simba na wanachama wake.
Sababu ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Sio kesi ya mara ya kwanza. Mkude kashafungiwa, I mean alisha pewa ban timu ya taifa. Wakumbuka Muniki aliwahi kufanya hivyo pia.
Yep.
Watu wakalalamika sana, kwa nini amemwacha hivi, sio Etienne pia ashaingia kwenye hizo kashikashi. Kwa hiyo background yake yenyewe pia inaonyesha sio nzuri sana katika swala zima la nidhamu. Mind you, watu hawajui. Mimi kiasi tunatolea mfano Balotelli. Mmoja kati ya best striker, kama angetuliza kichwa, alikuwa Mario Super Balotelli. On and nisema on the pitch na off the pitch, Balotelli hakuwa na kichwa kizuri ambacho kimetulia. Kwa mwisho wa siku akawa amebaki hapa. Mimi naamini kwa Jonas kama angekuwa ametulia kweli kweli, sasa hivi Jonas angekuwa Misri. Jonas kiwango chake sio mchezo, tunafahamu yani bonge moja la mchezaji. Jonas angekuwa Afrika Kusini, lakini labda kwa sababu ya hizi issues nyingine anaona acha tu nibaki Tanzania.
Yeah. Sawa bwana, jambo la tatu tumalize. Alafu tufunge kabisa mjadala kama tutapitia maoni ala kwako dogo.
Tutamaliza na langu dogo sana la mwisho.
Kuna vitu vinauma. Yaani kuna kitu bwana Ambangile kikitolewa kinauma. Umefanya kazi mwezi mzima alafu ukateleza. Na unateleza ufahamu fika kwamba kuna kanuni 1, 2 na 3 zinakusimamia. Na ukishateleza madhara yake yatakuwa ni haya. Bwana Ambangile, mshahara wako wa mwezi huu unakatwa wote, yani unachukuliwa wote.
Wote. Yes.
Umefanya kosa hili, unafahamu, ulishasomewa, unajua umefanya mara ya kwanza, mzigo umetoka. Tena kilichopelekea wewe kufanya haya makosa ni mshahara huo huo, kwa sababu unakupa kiburi, unatamba mjini, starehe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unafanya mara ya pili, ya tatu.
Unapora.
Nafikiri aina ya adhabu zinaweza zikapunguza matatizo haya kwenye timu hizi,
Yeah.
kwa sababu watu wanazoea, bwana, mimi nimekosea,
Na nitarudia
Yeah, ni kweli.
nitarudia, nitarudia, afu mwisho wa siku maamuzi yanayotoka kwenye kamati za nidhamu, tumemsamehe.
Hiyo ukimkata mshahara Ahmed, ishawahi kutokea hiyo.
Yani yeah, ndio
Mtu anakatwa mshahara wa mwezi mmoja, anajitokeza tu tajiri mmoja hivi au anaambia achukua peleka hiyo.
anampa bwana
Nafikiri kwenye aina ya adhabu ni kitu ambacho ni secondary, cha pili. Primary
nidhamu
ni uongozi jinsi gani unavyokuwa na msimamo. Ametoa mfano hapa Kawambwa kwamba anaweza akaja kibopa yoyote, ni mpenzi labda wa mchezaji husika, afu akafanya jambo la shangaa, mambo yote yanakuwa yanaisha. Nafikiri ni kusimamia katika kanuni, lakini pia bado tuna huu ugonjwa, sijui kama huko duniani kote au labda ni barani Afrika peke yake au ni Tanzania peke yake, kwamba mchezaji mmoja kuwa special sana au baadhi ya wachezaji kuwa special, ni kwamba uwezi ukawatouch vingine alafu mashabiki wa kuangalia. Yani mashabiki no matter what, hivyo vyote vile. Mimi nimekwambia nimepitia comments, nimeangalia sana kwenye page ya Simba.
Moja baada ya nyingine.
Of course nilikuwa na time kwa sababu nilikuwa nasubiria game ya Chelsea na Aston Villa.
Chelsea.
Kwa hiyo nimepitia comments, nimepitia nikasema wow, interesting. This is amazing. Sababu ukiona comments za watu jinsi zinavyokuwa, ni watu ambao unaweza ukawapasua mikononi damu zao zikawa zimeandikwa Mkude. Hawaelewi kitu chochote. Yani hawasikii, hawafanyi chochote.
Hawasikia waoni.
Yes, kuna muda unaweza kusema wana haki kwa sababu hawajajua amefanya nini na ameitwa kwenye utetezi. Kwa hiyo akishinda, je, zile comment zao zitakuwa zinatija kama akishinda hilo? Kwa hiyo mimi nimekurudisha pale pale kwamba ingewezekana Simba angepiga muhuri moja kwa moja, tumemsimamisha kwa sababu ya A, B, C, D.
Yeah. Ndio.
Kuiweka hii kwenye room ya debate ya kusema kwamba tutaenda kukaa naye, kuna vitu vingine wanavikuwa wanavikaribisha nao, ili huu utovu wa nidhamu usio unakuwa unajirudia mara kwa mara tena kwa figa zile zile, ni lazima kuwe na accountability kutoka kwenye, yani uwajibikaji kutoka kwa uongozi mpaka kwa mchezaji, kwamba itokee kuwe na mtu ambaye mwenye mamlaka, nguvu, akisema hili basi amesema, it's final, kuliko akisema basi kuwe na kundi la watu la mashabiki wenye nguvu kutetemesha ule uamuzi. Kwa sababu kuna baadhi ya vilabu, Ahmed, unaweza ukachukulia labda kwa wenzetu huko barani Ulaya, Jurgen Klopp anaweza akasema Van Dijk uchezi, that's final.
Ndio. Na hakuna kelele.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatetemesha ule uamuzi.
Akaingilia yeye.
Huyo ni kocha akasema.
Sio mwenyekiti, sio mwenye mali, sio CEO, sio nani.
Manager huyo.
Lakini huku niambie kama anaweza akatoka Sven, kama anaweza akatoka Kaze akasema kwamba antibiotic umefanya hivi out,
Ngumu.
ama Sven aseme Mkude umefanya hivi au Chama umefanya hivi, you are out of my team.
Chama.
We, sikia nikwambie bwana.
Anaanzaje?
We, acha kabisa.
Bwana, umeona ujumbe huu?
Nimeona bwana jamaa anatukumbusha, yeah, anachokisema Sven, sio?
Maestro Kiss nasema Kawambo anawakumbusha tu, kocha alisema tusiwa criticize wachezaji wake, kwa hiyo malizeni kwa kusema Sven ni mtovu wa nidhamu.
No.
Alisema yote tumwangushie yeye.
Na hivyo hata uongozi unapaswa kuanza na Sven kwa sababu utasema yote tumwangushie yeye.
Sawa, mi nina swali moja tu Ahmed, kabla hatujamalizia hili swala. Tunatambua kwamba kesho Simba wanakwenda kucheza mchezo wao wa ligi dhidi ya Ihefu, lakini na wanahitaji pointi 3 za muhimu kweli kweli ili kuweza kusogea pale juu.
Sana.
Lakini baada ya wiki moja, nikizungumzia tarehe 6, wana mchezo dhidi ya Platinum hapa Taifa. Ni muhimu sasa kwa Simba kuweza kufanya maamuzi ya upesi ili labda tumuone Jonas tena katika kikosi, au haiwezi kuathiri chochote hata kama bado hatujajua kosa lake, lakini inaweza ika take time au inaweza ika
Well, haijalishi kama wangekuwa na mechi na Platinum na Ihefu au na nani, maamuzi huwa mara nyingi lazima afanyike mapema, hasa ukizingatia hakuna kosa ambalo limeainishwa, imewekwa tu general ni utovu wa nidhamu. Litapozidi kuchukua siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, itaanza kutengeneza tunasema anxiety, yani ule wasiwasi ndani ya klabu unaanza, utaanza kutengeneza makundi, utaanza kukaribisha pressure ambayo ni unnecessary kabisa, utaanza kutengeneza makundi ambayo isingewezekana, jambo ambalo labda la kusolve ndani ya 24 hours au 48 hours, saa 48 at best maximum, unaweza ukawa umefanya hivi. Likianza kuendelea kuendelea, haijalishi Simba wangekuwa wanacheza mechi ya fainali klabu bingwa Afrika ama wako katika mechi ya kudecide taji, haijalishi hata kama wanaenda international break, haijalishi. Hili ni swala ambalo wanatakiwa walisolve haraka sana, yani ijulikane kabisa aliyetoa maamuzi ya kusimamisha alikuwa na sababu ambazo ni valid, na yule aliyesimamishwa labda ana utetezi ambao ni valid.
Sawa. Sawa.
Hii inakuwa clear kwa sababu hii klabu sio ya mtu mmoja wawili, ni klabu ina wanachama na mashabiki wake.
Okay. Shukran, shukran.
Na hapo hapo pia Ahmed, tetesi zikiwa zinasema kwamba mchezaji huyu amebakiza miezi 6 tu kuweza kumalizika kwa mkataba wake.
Asa Mwanaidi, ni uko simo.
Tetesi. Hizo ni tetesi. Kwa hiyo relax.
Natupa kwenye dirisha la usajili.
Na tupo katika dirisha la usajili.
Sawa bwana. Philbert anasema uongozi wa Simba wanachofanya kwa sasa ni sahihi, lakini kwa upande mwingine sio sahihi kwa sababu hawafikirii kama kuna kibarua mbele dhidi ya FC Platinum. Saikolojia ya wachezaji itakuwaje? Nani anaziba pengo lake katika eneo la kiungo? Tadeo Kibali akijapatikana hadi leo wanatuchanganya mashabiki. Yunus Zayumba anasema jambo kama hilo sehemu yote, shida iko hivi. Morrison alionyesha utovu wa nidhamu juzi juzi tu hapa. Je, alichukuliwa hatua gani? Au yeye ni nani? Wanaigawanya timu katika makundi. Watu wanalalamika kuhusiana na Morrison kutokuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Yeah. Wana point za msingi. Ilikuwa public kabisa, kila mtu anaona.
Kwa hiyo ilipaswa wasiwe na double standard, sio?
Yeah.
Sio kwa sababu wameikosea klabu, sababu pale wamewakosea watu.
Yeah.
Yeah.
Na yule unajua wachezaji ni mabalozi wa mpira wa miguu eh? Yeah, na ukishakuwa balozi maana yake sio tu unaiwakilisha ile timu unayochezea, unawakilisha mchezo mzima wa mpira wa miguu ambao unasimamiwa na FIFA.
Hata sisi hapa ukifanya jambo huko nje, upo nje ya kazi, huyu anafanya kazi Wasafi.
Yeah. Yes.
Yeah, of course.
Yes, kabisa.
Yes, inakuwa hivyo.
Na sio tu Wasafi, maana yake unakuwa umedhalilisha tasnia nzima ya habari.
Ya habari.
Yes. Agrey 59 anasema ninachojua mimi tutasikia Mkude kaomba radhi, maisha yataendelea, bora wangekaa kimya na tarehe 6 Mkude ndani. Kamaliza hiyo. Okay, simu mbili tatu.
Yes, muhimu sana.
0743889000, 076488.